Masanja Television.
Baada ya kuwepo kwa wimbi kubwa la biashara ya ukahaba hapa nchini Tanzania, na biashara hiyo ikiongozwa na maelfu ya wadada ambao wanasimama katika vituo mbalimbali hapa nchini Tanzania kwa ajili ya kujiuza miili yao na kufanya biashara hiyo kuwa rasmi kama ni chanzo cha kujipatia kipato katika maisha yao. Sasa kutokea huko Dodoma, Mheshimiwa DC Katambi azungumza kuhusiana na biashara hiyo kuelekea kukomeshwa kwake, na DC amezungumza mengi kuhusiana na biashara hiyo. DC amesema kwamba haijalishi ni kwa namna gani ambavyo watu wanatumia mbinu mbadala katika kuikomesha biashara hiyo, lakini hatua za dhati kabisa zinatakiwa zichukuliwe, na hili linaanza moja kwa moja kwa wale ambao wanaisapoti biashara hii.
Mimi kweli nimepambana nayo sana, Watanzania wanajua, lakini jambo ambalo naliona, tutaendelea kuwachosha sana polisi wetu, hasa kwenye jiji letu la Dodoma. Jiji linakuwa, hawa wanaofanya biashara hiyo ni kwanza wanatafuta kipato labda kwa njia hiyo ambayo sio halali, lakini lazima tujue kuna ulazima wa kubadilisha sheria zetu, kama jinsi ilivyo sheria ya bangi kwamba anayeuza na anayenunua au anayetumia wote wana makosa, kama jinsi ambavyo wananunua mtu gongo, anayeuza na anayenunua, kama vile jinsi ambavyo sheria ya rushwa ilivyo, mtoaji na mpokeaji na anayeshawishi wote wana makosa. Hata kwenye sheria hii inayohusiana hasa sura ya namba 16 ya Penal Code Cap 16 inayoelezea kuhusu brothels kwa maana ya madanguro, inaelezea kuhusu ukahaba. Kwenye nchi nyingi unaweza kuona wameanza kucommercialize sexual workers. Wanaenda sasa kwenye hatua ya kuwafanya walipe kodi, lakini pia wajirejiste kama biashara ambayo hata serikali inapata kipato. Kwenye maeneo mengine umeweza kuona sasa hivi kuna biashara hiyo inafanyika kwenye saluni, inafanyika kwenye maeneo ya spas, hizi spa, lakini pia kwenye maeneo ya hizi sauna na maeneo mengine mengi ambayo mnayafahamu wenyewe wenyewe kwa ajili ya massage na nini. Kwa kuna ukahaba wa aina tofauti. Kuna ukahaba wa kisomi, wengine wanavaa kabisa vizuri kama ametoka sikukuu au ametoka kwenye sherehe fulani ya harusi, amekula kitenge chake, ananunua bia zake pale anakaa, na ule ni ukahaba, lakini level tofauti tofauti kulingana na kipato. Sasa mimi nachofikiri kukamata kahaba ambaye anajiuza peke yake haiwezi kutusaidia, sio tu kwa hapa katika jiji la Dodoma, hata Tanzania nzima. Lazima waheshimiwa wabunge na viongozi wajaribu kuangalia namna ya kubadilisha sheria. Tusikamate kahaba peke yake, tukamate hata anayenunua bidhaa hiyo, kwa sababu hawezi kuwepo kahaba kama hakuna mnunuaji. Anayenunua pia naye akamatwe, kwa sababu tunajua, na mimi nimeshafanya sana kazi hii na nimefanya study kwenye maeneo mengi na nimechunguza kwamba hawa wale wanunuzi wana kipato kikubwa. Watu wanawanunulia bia kwanza, baada ya hapo wanakubaliana kiwango fulani cha fedha, lakini bado pia anaenda kulipia guest au anaenda kwenye maeneo fulani. Manake huyu mtu ana fedha na kipato fulani. Sasa mara nyingi nimekuja kuona wanunuzi ni wafanyabiashara, wanunuzi ni wafanyakazi wengine wa taasisi zisizo za kiserikali, taasisi za serikali. Tunaona makampuni, unaweza kuona magari hapa ya NGO mbalimbali, namba zao ninazo, namba za magari. Nina namba za magari ya serikali, STK, SU, STL na kadhalika, za serikali zinabeba makahaba. Gari za mashirika yasiyo ya serikali, NGOs zinabeba makahaba. Makampuni ya simu, makampuni sijui ya nini. Lazima ukitaka kudhibiti hii biashara, lazima wale wanaonunua nao pia wakamatwe. Kwa hiyo kukamata hawa tumeshakamata sana, unawapeleka, wanafungwa labda pengine baada ya hapo akimaliza kifungo chake anarudi, kwa sababu kipato ni kile kile na wanapata fedha nyingi, na wamekuwa wananunuliwa fedha, chakula, wananunuliwa pombe na chakula, lakini pia baada ya hapo wanapata kaela kake ambako wanakubaliana, kesho yake anaenda kusomesha watoto, anaenda kujikimu kwenye maisha. Sasa hawa ambao wanunuzi, kwa sababu bila wanunuzi hiyo biashara imekufa. Hata wewe ukianza biashara pale alafu upati wateja, utaiua tu automatic. Kwa hiyo itakufa by natural death. Kwa hiyo lazima sasa
Masanja Television.